Mmeshuka, mmewafunga Mashujaa, lakini ngoma ilikuwa ngumu kweli kweli.
Sio kwamba mnawafunga Mashujaa, sema Mashujaa wamekuja kuwalindia pointi zenu. Wale wamekuja kwa ajili ya kuwalindia wananchi pointi zao, kwa sababu siku zote mwanajeshi ni kulinda wananchi na mipaka yake. Sasa mipaka yake ambayo kwamba inabidi ailinde ni pointi za Yanga, kwa sababu ukiangalia kwamba kusema kwamba waende lele mama, watu wanaweza wakaja wakavamia. Umeona vibaka ni wengi sana hapa mjini. Kwa sasa wanajeshi wakasema kwamba tunataka tuwalindie heshima yenu. Kwa wale wamekuja kulinda heshima ya Yanga Afrika.
Jioni Mudathir ameendelea kuwa kinara wa uwanja huu. Unazungumzaje performance yake? Mchezo wa pili anaamua kupitia mguu wake kwenye kiwanja ambacho amekifanyia makubwa hapa Chamazi Complex.
Ndo kazi yake. Kwa hiyo lazima aitetele logo ya Yanga na kwamba hata wananchi waweze kufurahi, kwa sababu unaposema kwamba Mudathir sio ameweza kunani, kwa sababu ile ndo kazi aliyosajiliwa da Yanga Africa Sports Club, kwamba njoo Yanga ili uwafurahishe wananchi, na ndo maana akasema kwamba nipo tayari kuwafurahisha wananchi. Kwa hiyo sasa Mudathir kwa kazi anayoifanya, Mwenyezi Mungu amembariki, kwa huu uwanja naujua, huu uwanja kakulia hapa, akacheza academic hapa mpaka kakua, mpaka kwa mtu kacheza timu ya wakubwa. Kwa hiyo maana uwanja huu ni wake, na ndo maana kwamba tushasema tumpe Mudathir Arena. Uwanja uitwe Mudathir Arena, kwa sababu ukiangalia kwamba ndo uwanja wa kwake peke yake, hakuna mtu mwingine mwenye uwanja zaidi ya yeye. Kwa sababu ukiangalia katika mazingira magumu amekuwa akituokoa, kwa sababu msimu uliopita tumekutana na Dodoma Jiji. Dodoma Jiji wametufunga 2-1, kwamba inabidi sasa sisi tutangaze ubingwa kwa ajili ya kufanyeje, kwa ajili ya hata tukienda Sauzi kwamba tuwe tumeshaacha nani lindo liko salama huku. Mudathir akasema nafanya kitu, akafunga magoli mawili peke yake na akitokea sabu. Kwa na mechi iliyopita nao alitokea sabu akatuokoa akatupa point 3. Leo napo akaanza mwanzo mwisho katupatia, akasema kwamba msinitoe mimi, nina kazi yangu, nina dakika zangu, na kweli kawaonyesha kitu na mambo yameenda.
Kesho unatamani nani kumwona anashinda?
Kesho mimi kwa kweli natamani Azam ashinde, kwa sababu yani mechi ya kesho Azam ashinde au itoke pacha, kwa sababu ikitoka pacha mimi kwangu ni furaha, ila Azam akishinda itanifurahisha zaidi.
Kwa nini?
Kwa sababu gani? Tayari kutakuwa kuna pointi zinapungua kwa mtu, kwa sababu baada ya pointi 8 zitakuwa 12. Ushaelewa? Kwa hiyo ina maana kwamba mimi nataka huyu apunguze kasi, na ndio maana nishaongea toka mwanzo kwamba natamani Azam aje ashike nafasi ya pili, sio kwenye ubingwa. Ubingwa ni wa Yanga. Alafu yeye aje ashike nafasi ya pili. Alafu huyu mwingine ndo atajitafuta sasa acheze nafasi ya ngapi, kama ya 4, kama ya 5, kama ya 6, ndo atajijua mwenyewe. Kwa sababu na watu wengine wameibuka wanasema tunataka nafasi ya 3 na ya 4.
Wakina nani hao?
Kuna KMC, alafu kuna wanini hawa, kuna hawa Mashujaa wamesema wanaitaka, alafu tena kuna Dodoma wamesema wanaitaka. Kwa ukiangalia kwamba timu nyingi zinaitaka nafasi ya 3 na ya 4, ila ya pili ni ya Azam. Hiyo nishaiweka yani dhahiri kabisa kwamba nafasi ya pili ni ya nani? Ni ya Azam. Da Yanga Afrika ni bingwa mara 3 mfululizo kuanzia leo hii.
Okay, sawa.
Asante sana.